Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za kilomita 10 upande wa wanawake Agnes Ng'etich na mshindi wa nishani ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki Abraham Kibiwott ni baadhi ya wanariadha tajika watakaoshiriki makala ya mwaka huu mbio za Absa Sirikwa Classic Cross Country zitakazoandaliwa tarehe 22 mwezi huu wa Februari. Mwanaspoti wetu Steve Keter amehudhuria uzinduzi wa mbio hizo katika uwanja wa Lobo jijini Eldoret na akatuandalia taarifa ifuatayo.
Agnes Chebet Ng'etich na somo wake Beatrice Chebet, ambaye alishinda medali mbili za dhahabu katika michezo ya Olimpiki ya Paris mwaka jana, walikuwa baadhi ya wanariadha tajika waliohudhuria uzinduzi wa leo. Na ni hapa ambapo Agnes alifichua nia yake ya kushiriki katika makala ya mwaka huu.
Imekuwa kitambo nikicompete in cross country. Since this year sikucompete in any cross country, so I'm looking forward to race in one week.
Thank you for giving chance for young and upcoming athletes, because some, they don't get chance to go and participate in the other countries.
Mwaka huu mbio hizi zitaingia katika makala yake ya 4, huku waandalizi wakiahidi kuweka mikakati kabambe kudumisha hadhi ya mbio hizo ambazo zinaorodheshwa katika kiwango cha dhahabu kwa mujibu wa shirikisho la riadha duniani.
But it's not only the fourth edition, it is also a gold label event. And it could not have just been a gold level event if it was not properly organized.
Benki ya Absa Kenya ilitangaza kutoa ufadhili wa shilingi milioni 11 pesa za Kenya kwa mbio hizo, hiyo ikiwafanya wadhamini wakuu wa makala ya mwaka huu.
When you look at the athlete's story, it demonstrates a good element of resilience, the hard work, the discipline element that needs to be there. And we are using sport to showcase and share that story to inspire a generation and so many other people in the society.
Waandalizi pia walitangaza donge nono kwa wanariadha watakaotia fora katika makala ya mwaka huu.
780,000 number one is the highest so far paid for some athletes in the cross-country series. So it is very important that we look at it and see what our athletes can earn.
Ushindani mkali unatarajiwa kushuhudiwa katika makala ya mwaka huu ya mbio hizi za Absa Sirikwa Classic Cross Country, ambapo tayari wanariadha tajika kutoka humu nchini na hata kimataifa wamethibitisha kushiriki. Steve Keter, NTV Michezo, nikiwa kaunti ya Uasin Gishu.